Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa, hii ni kwa mara ya pili, yani hapa ni second clip kuhusiana na balaa lililotokea baada ya Harmonize Konde Boy kushuka jijini Dar es Salaam katika uwanja wa taifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ile Terminal 3, yani anamaanisha kwamba ametoka mbele Marekani. So kitu ambacho kime happen bwana this time around, kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa, mwanzoni nilielezea moja kati ya vitu ambavyo vilipalilia ugomvi uanze mpaka Harmonize kujitoa katika lebo ya WCB, ilikuwa ni issue nzima ya media kwanza ya Wasafi. So kuhusiana na media nimesha cover katika video ya kwanza. Sasa nakuja kwenye swala la pili ambalo pia liliendelea kuonyesha viashiria kabisa kwamba Harmonize pale Wasafi hatakiwi, yani visa vya hapa na pale vilikuwa vinaendelea kutokea kila siku kiasi kwamba ikabidi tu asalende, aweke mikono juu, abwage manyanga, abounce, aendelee na mambo mengine. So hii hapa nataka tuzungumzie kitu ambacho amefunguka pia Harmonize, amezungumzia issue ya Wasafi Festival. Naam. Kipindi Harmonize bwana alivyoachia ngoma ya Kwangwaru, kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni benga. Ilikuwa ni bonge moja la ngoma katika ngoma ambazo zimeshawahi kufanya vizuri hapa Tanzania ambazo zilitrend Afrika Mashariki. Ukiachana na Makulusa, basi Kwangwaru ilikuwa kiboko yao. Yaani Kwangwaru ilitrend kweli kweli. Nadhani unafahamu kitu ambacho nakizungumzia kama wewe pia ni mdau wa mziki na unasikiliza mziki kwa kipindi kirefu, unafuatilia mziki wa Bongo Flava, basi utakuwa unaelewa nini nazungumzia. So ni kwamba baada ya Kwangwaru kufanya vizuri, ndio hapo kukaja na idea nyingine kama vile kuanzisha tamasha la mziki kama vile Wasafi Festival, na Harmonize kwa vile alikuwa pale na alikuwa ni mtu ambaye anasikilizwa sana na Diamond Platnumz, akasuggest kwamba Wasafi bwana, Wasafi Festival ianzie Mtwara. Kwa sababu kwa kipindi hicho ni kwamba Harmonize yeye ilikuwa inafahamika kabisa kwamba mtu akiwa anatokea Mtwara anaonekana ni mshamba, hajui chochote anachojua, hamna chochote anachojua, haelewi ulimwengu unaenda vipi. Lakini Harmonize alivyotokea Mtwara akaja akafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, watu wakawa wanamkubali, na pia vile vile mwenyewe akawa ana impress ile sehemu, ile culture ambayo ametokea kwao, akawa anajiita Konde Boy. Basi hiyo hapo moja kwa moja ikawafanya watu wa Mtwara wakawa proud na mji wao, yani watu wanaotokea Mtwara wakawa tena kuwa mtu ukiwa unaitwa Makonde au Konde Boy huoni aibu tena, ila unajisikia proud kwa sababu kuna mtu ambaye ana represent Mtwara ambaye anafanya vitu vizuri kama vile Harmonize. Kwa hiyo watu wa Mtwara walikuwa wanamuona Harmonize kama icon. Bwana. Kwa hiyo kutokana na hilo basi Harmonize alikuwa anajua kabisa kwamba kule Mtwara yeye wanamchukulia kama icon, na pia vile vile mtaani watu wanamkubali, goma la Kwangwaru linafanya vizuri. Basi moja kwa moja akasuggest pale Wasafi kwamba bwana, itakuwa vyema kama Wasafi Festival itaanzia Mtwara, mimi nitatangulia kule Mtwara kwenda kufanya hype, kuandaa mazingira na kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tamasha linaenda vizuri. Na kweli hiyo mada ikapitishwa na Harmonize bwana, kweli akafanya hivyo, akaenda Mtwara akaandaa mazingira. Anadai kwamba walipitia changamoto nyingi sana kiasi kwamba walikosa hata sehemu ya kulala, hivyo basi ikabidi walale kwenye magari. Hata chopa pia, wakati Harmonize yuko pale airport, wakati anazungumza anafanya interview na waandishi wa habari, alidai kwamba hata chopa mwenyewe anakumbuka, yani assistant manager wake alikuwepo pale, akasema mwenyewe anakumbuka hiyo issue kwamba kweli iliwakuta. Sasa Harmonize baada ya kuandaa mazingira vizuri Mtwara, kweli Wasafi Festival bwana, baada ya siku kadhaa ikabidi vitu vingine viendelee, majukwaa na kila kitu, na wasanii wote, crew na timu nzima ya Wasafi ikatimba pale kwa ajili ya kuanza tamasha hilo. Sasa kwa system ya management kama kawaida ni kwamba yeye Harmonize na Diamond walikuwa wamepanga kwamba itabidi yeye mwenyewe Harmonize au watu wote wana perform, lakini mwisho wa siku atakuja Harmonize kwanza kabla ya Diamond Platnumz. Lakini Harmonize akipanda jukwaani perform nyimbo zote, lakini wimbo wa Kwangwaru utakuwa wa mwisho, na wakati Harmonize anaperform wimbo wake wa mwisho wa Kwangwaru, ndipo Diamond naye pia atapanda stejini kwa ajili ya kuimba pamoja, kwa sababu ule wimbo ni collab kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. So of course Harmonize bwana alipanda, alifanya hivyo, Akapanda jukwani akaimba nyimbo zake zote, alivyomaliza akadondosha ngoma ya Kwangwaru. Alikuwa anategemea kwamba at that time Diamond naye pia atapanda stejini, lakini Diamond hakufanya hivyo. Kwa hiyo akawa anasikilizia kwamba nini kitatokea. Kwa hiyo akaimba verse yake ya kwanza and then verse ya pili akajua kwamba ndipo Diamond atakapopanda, lakini pia Diamond hakupanda jukwaani, kitu ambacho kilimkata Harmonize mood na vibe zote zikawa low. Akaangalia mashabiki nao pia pale Mtwara wakawa pia vile vile hawakupendezwa na hiyo issue, walikuwa wameishachukia kwamba Diamond haonekani wakati huu wimbo Diamond pia yupo na yeye mwenyewe yuko backstage, ni kitu ambacho kiliwakera. So Harmonize ikabidi ashuke, akamaliza kuimba ile Kwangwaru akashuka. Alivyoshuka akasikia maneno, inasemekana kwamba alisikia maneno kutoka kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, mameneja wa Wasafi, wakiwa wanamzungumzia Harmonize vibaya kwamba huyu dogo atakumaliza. Yani kuna maneno fulani hivi aliyasikia, lakini alipofika pale alivyowauliza kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hawakumjibu, wote walinyamaza kimya. So ikumbukwe tu kwamba kipindi Harmonize yuko stejini ni kwamba alikuwa amesha wa hype mashabiki kwamba Diamond anakuja kumalizia Kwangwaru na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wameshaanza kuchukia baada ya kuona kwamba mpaka nyimbo ya Kwangwaru inaisha Diamond hajapanda. Kwa hiyo wengi walianza kuondoka. So alivyoshuka ndio hivyo akasikia hizo mada kwamba huyu dogo atakumaliza na vitu vingine kama hivyo. Alivyokuja kuuliza akaona wamenyamaza kimya, and then Diamond ikabidi apande stejini. Sasa Diamond alipopanda stejini kwa ajili ya kwenda kuperform, ni kwamba wakati huo tayari watu walikuwa wameshachukia, watu wamesha katika muda, basi moja kwa moja watu walikuwa wanaanza kuondoka. Sasa kumbuka tu kwamba Harmonize pale Mtwara bwana ni kwao. Na pia vile vile wakati ana perform of course alikuwa anaongea mix ya Kilugha, anawasalimia Kilugha ili wajue kabisa kwamba ni kijana wao yuko on stage na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa baadaye baada ya kuona kwamba mashabiki wakati Diamond kila anavyoimba mashabiki walikuwa hawashangilii, mashabiki wengine walikuwa wanaondoka na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba baadaye wakaja kumwangushia lawama Harmonize kwamba yeye wakati ana perform alikuwa anawaambia watu kwa Kilugha kwamba akipanda Diamond msimshangilie, akipanda Diamond muondoke. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya tatizo ambao lilichangia au lilichochea issue nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz, ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, kutokuelewana au kutokuwepo na maelewano mazuri kati yake yeye na bosi wake wa zamani ambaye ndiye aliyemtoa kumweka katika spotlight, na mpaka sasa hivi Watanzania wanamfahamu kwamba Harmonize ni nani, na ameanzia hapo jitihada zake au harakati zake za kimziki mpaka leo hii anafanya vizuri. So hiyo ni moja kati ya sababu. Katika zile sababu ya kwanza nilielezea kwamba ilikuwa ni media ya Wasafi, and then ya pili ilikuwa ni tamasha la Wasafi Festival. So vyote hivyo bwana vilikuwa ni vyanzo au vilikuwa ni vitu ambavyo vimechochea chochea katika zile sababu ambazo Harmonize amefunguka. Hii ndo sababu ya pili ambayo nitaka niizungumzie kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize Konde Boy kujitoa pale Wasafi. Sasa ukiwa kama mdau mpaka hapo nadhani umekuwa umeanza kupata picha na kwamba hatuishie hapa. Amezungumza vitu vingi sana, kuna mada za uchawi na zenyewe pia nazikava, nitazizungumzia. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yetu on the next video, yani katika video inayofuata nitaelezea issue ya uchawi imeingiaje mpaka Makonde akaonekana anawaloga mpaka akaona isiwe shida, ngoja nijitoe. So kuwa karibu nasi, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.